Rudi kwa Secretary General yangu wa party Sifuna, ambayo namheshimu kwa sababu anajua kufanya interview, but hapa kwa ground ni vitu ni tofauti. Nimetamani sana aite mkutano Nairobi hapa ya kumtata na vijana, anakujanga tu kwa rally ndiye anaongea, lakini senator ajui hata watu wa Nairobi kama wako na maji, wajui kama drainage imefunguka. Yeye anaongea tu Ruto peke yake, ambayo pia si mbaya. But Secretary General, jana ndio tulijua kumbe sponsor wako, kumbe mimi ndio nafaa nipewe Secretary General kwa sababu iko vitu jui kwa ODM. Tangu lini Sifuna Uhuru Kenyatta alikuwa member ya ODM, mwanzilishi wa ODM? Tulikuwa na ODM mbili. Tulikuwa na ODM Kenya, tukienda nayo referendum ya 2005 ya no na yes, ndizi na chungwa. Ndiliza ODM Kenya. Then wakati party leader wako ambaye ni Odinga alikuwa anataka kuwa president, ule jamaa anakuweka mahali kwa mkutano mahali mkiongea, Kalonzo Musyoka alitumia jamaa anaitwa Daniel Manzo, wakaenda na hiyo chungwa moja wakitoka akionyeshwa, alionyeshwa, hakuonyeshwa nyundo. Kalonzo aliona mtu amebeba nyundo kubwa, akaona anataka kupigwa nayo, akakimbia, akanyima Raila Odinga hiyo tiketi ya ODM Kenya. Hapo ndio wakina William Ruto, Najib Balala, Omingo Magara walikaa chini wakatafuta jamaa anaitwa Omanyara kutoka Meru, akampea ODM E ambayo unaongoza Secretary General na hujui waanzilishi. Sasa wewe ni Secretary General, hujui hata party yako ilitoka wapi. Huwezi kuwa bishop father na hujui nini ilifanya mtu akuwe father na kwa nini father anakula mkate kubwa peke yake na divai peke yake na Wakristo walalamiki. Sasa unaongoza hii chama na hujui watu walianza chama. Uhuru Kenyatta wakati Raila Odinga aliona Raila Odinga anaenda kukuwa president, Mr. Secretary General. Raila Odinga wakati alienda London akatuma barua ya kwamba Uhuru Kenyatta na kina Mudavadi na kina Ruto wamfuate London. Mtu mwingine wakina the late Kamotho akaambia kina Uhuru ya kwamba mkifuata Raila Odinga London, gazeti ya huko itaandika ya kwamba msee mendorse kwa kuwa president, yeye ndiye atakuwa party leader. Wakakosa kuenda. By that time there pastor alikuwa ameshikwa London na story ya kufanya miracle ya uongo. Raila Odinga akaenda kuona Deya. Watu wakauliza Raila Odinga, kwa nini unaenda kuona mtu ambaye anafanya miracle ya kuiba watoto? Raila Odinga akasema ya kwamba kama brother yako ni mwizi ama ni mkora, huwezi kosa kumuona kwa sababu ni mwizi. Lazima uende ujue kwa nini brother yako ameshikwa. Wewe ni secretary na hujui. Mimi hata sijaipewa youth leader, mimi hata si delegate, lakini najua ODM ilitoka wapi. Ndio Raila Odinga kama wadau wako huko walikuwa wanabishana, wanaenda election consensus ama delegates, consensus ama delegates. Raila Odinga kabla rudi hapa, mzee Ole Ntimama the late Masai alisema, akasema president candidate yake ni Raila Odinga. Huyu William Ruto alikuwa na support kwanza, alikuwa na Mudavadi. Uhuru Kenyatta akakimbia akajoin Kibaki. Raila Odinga kurudi hapa alikuja direct kutoka hapa na kuenda Nandi kuweka Ruto kingpin ya Kalenjin. Ina hujui, hiyo ndio kitu hujui. Na Ruto aliconfess jana kwamba Raila Odinga alikuja hapa na akakaa na mimi kuwekwa kingpin ya Kalenjin. Mtu wa kwanza alisema ya Raila Odinga lazima umsupport ni Sally Kosgei, Henry Kosgei, the late Kones na the late Lorna Laboso. Hao ndio nini Ruto alikuja kwa akiona elders wa Kalenjin wengi wana support nani? Wana support Raila Odinga, but Ruto first alikuwa na Musalia Mudavadi. Lakini Raila Odinga alikubali akuwe kingpin ya Kalenjin kwa sababu Kipsigis walikuwa na support the late Kones. Hawakuwa wanataka, walikuwa wanasema Ruto ni mtu mdogo. Unandis bado hawakuwa na yeye sana. Walikuwa na support na Henry Kosgei. Ndio Raila Odinga akakuja akawekwa Ruto nini. Then Ruto akabaki, Raila Odinga wakatengeneza kitu inaitwa, wakakuja kutafuta nani huyu Manyara, wakawapea party, Omingo akakuwa treasurer, wengine wakakuwa. Hapo ndio party ilitokea. Uhuru Kenyatta hakuwahi kuwa. Ukiongea mimi Gaucho sijasoma, mmesoma nyinyi wote kuniliko. Hiyo barua ulisoma ilikuwa na injustice, mambo ya election sijui nini. Iko mliongea kizungu mingi ya justice. Uhuru ni mtu wa kutuambia mambo ya justice. Baby Pende alikufa kama Uhuru ako mbinguni. Ha? Msando waliuliwa kama kwa wapi? Jacob Juma aliuliwa kama kwa wapi? Wajaluo walikuwa wanapigwa kwa nyumba risasi walikuwa wapi? Hata nani Miguna Miguna alirudishwa huko nini kama Uhuru ako wapi? My friend, ungetusomea kitu kingine Mr. Secretary General, tunajua huyo ndio sasa anakupanga, anakulipia nyumba, lakini hajakufundisha wewe mambo zingine. Unaona my friend, Uhuru hakukuwa mwanzilishi wa ODM. Secretary General.
Rudi usiongoze chama hujui. That's why unaropokwangwa tu. Ukienda interview unaropokwa tu kwa sababu hujui chama, father ni nani, deacon wa kwanza ni nani, wakina nani ni nani. Ukiingia Catholic lazima ujue iko mtu alikuwa anaitwa Bishop Okok na iko alikuwa anatoka Homa Bay. Then iko Bishop ilikuwa inaitwa Bogendi Mkisii fulani, alikuwa nini? Alizikwa huko huko Kisii, alikuwa nini wa Catholic. My friend, usiongoze kitu hujui. Uhuru hajawahi kuwa mwanzilishi wa ODM, na kama angekuwa mtu mzuri angetumia, juu ni party leader wa Jubilee, angetumia Oburu Odinga kama party leader asome hiyo message, lakini juu alijua anadanganya, alikuwa anataka atuonyeshe ya kwamba yeye ndiye anakusponsor. My friend, Uhuru hafai kuongea mambo ya justice. Hakuna watu waliuliwa kupelekwa River Yala kuliko Uhuru Muigai Kenyatta. Kuna watu walifrustratiwa kuuliwa kuliko Uhuru Muigai Kenyatta. Unakuja kutusomea eti Uhuru anaongea mambo ya election. Uhuru ndiye election yake ilikuwa rigged mpaka Maraga akasema uchaguzi watu warudi. Ajui nani alishinda. Mpaka Uhuru akakunya matako yake huko.